La nyongeza.
Nakushukuru Naibu Spika. Kama ilivyo kwa jimbo la Nkasi, hali ni hiyo hiyo ama ni mbaya zaidi kwa halmashauri ya wilaya ya Muheza ambapo tuna kata 37 na vituo viwili tu vya afya. Sasa swali langu, serikali ina mpango wote wa kuongeza vituo vya afya wilayani Muheza ili kusogeza huduma za afya karibu na wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Khamis Mwinjuma, mbunge wa Muheza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba katika jimbo la Muheza lina kata 37 na vituo vya afya viwili tu, na hali hii Mheshimiwa Naibu Spika ipo karibu katika majimbo yote nchini kote. Tunafahamu Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kata zaidi ya 3900 na ndio maana serikali imeweka mpango wa kujenga vituo vya afya kwa awamu. Ni kweli kwamba hatuwezi kukamilisha kujenga vituo katika kata zote ndani ya mwaka mmoja wa fedha, lakini serikali imedhamiria na inatambua kwamba tuna kazi ya kufanya kwa awamu kwa kadri ya fedha zinavyopatikana kuendelea kujenga vituo vya afya katika kata zetu, lakini kujenga zahanati katika vijiji na hospitali za halmashauri katika ngazi za halmashauri. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mwinjuma kwamba katika mipango inayokuja ya serikali tutaendelea kuomba kuidhinishiwa fedha kwa ajili ya kuendelea kujenga vituo vya afya katika kata nchini kote, zikiwemo kata katika jimbo hili la Muheza.
Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.